Wagonjwa na ubora wa huduma za afya. Wahudumu wa afya kutoka Nairobi walipata fursa ya kupitia programu ya kina ya mafunzo ambayo yalilenga kutoa hamasa ya usalama wa oksijeni na mbinu za usimamizi wa hewa hii muhimu. Mpango huu ulioandaliwa na shirika la Hewatele ni moja ya vikao vingi vinavyofanyika kote nchini na kulenga kuhakikisha kuwa wahudumu wote wa afya wana vifaa vya kutosha ili kutoa tiba kwa kutumia oksijeni iliyo salama na yenye ufanisi kwa wagonjwa wanaohitaji. Akizungumza katika hafla ya ufunguzi, Daktari Zulfar Wali, mkurugenzi mtendaji wa Hewatele, alisema kuwa uzalishaji usio sahihi wa mitungi ya oksijeni unaweza kusababisha matatizo makubwa ya matibabu ambayo yanaweza kusababisha vifo vya wagonjwa. Mafunzo hayo pia yalihudhuriwa na wataalam pamoja na washikadau wa afya kama Amref.
All the participants who are here today for the training you've received, please take the responsibility of what you've been given in the treatment, in the training, and utilize it for the welfare of all patients. Thank you.
One of the projects we have given out already are liquid oxygen tanks, 3,000 capacity. So to very needful, maybe like Baringo, Eldama Ravine, Elgeyo Marakwet, where they needed PSAs. I believe all of us are coming from villages where we need oxygen, our families. We don't want to have families in the villages.
Very humbled to events to happen. We've hosted 5 already in the country so far, and we will continue covering the country as far as medical oxygen usage, the pros and cons and the do's and don'ts are concerned. Hewatele has been in a phenomenal growth journey in the past 10 years, and as we look forward to investing in one of the largest liquid oxygen manufacturing facility in East Africa, based at Tatu Special Economic Zone, we are very grateful to our partners, to our investors, to our founder, our team at Hewatele, and all the well-wishers in terms of hospitals and health.
Na kituo cha hazina ya ufadhili.